Hali gani mtazamaji wa Jatu Talk TV, ni matumaini yangu uko mzima kabisa na buheri wa afya. Nachukua nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi chako pendwa cha Amka Nasi, ambapo utapata kufahamu masuala mbalimbali ikiwemo bei ya mashamba, bei ya bidhaa mbalimbali, lakini pia bei ya mazao, bila kusahau bei ya hisa na kwa namna gani hisa ya kampuni ya JATU PLC inapanda pamoja na kushuka. Tafahamia hapa hapa katika kipindi chako hiki cha Amka Nasi. Langu jina Shamsa binti Hussein. Kwa sasa hivi tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea basi tutaanza moja kwa moja kuendelea na mtiririko ambao tumekuandalia kwa siku ya leo, bila kusahau leo ni tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2021.
JATU PLC inakuletea fursa Mtanzania popote ulipo, na hii ni kwa wafanyabiashara wote wa maduka ya bidhaa za vyakula maarufu kama Mangi, bila kusahau wasambazaji wa bidhaa za vyakula kwa maana ya distributors. Kampuni ya JATU PLC inakuja na fursa ya Mangi Shop pamoja na distributors. Kampeni hii itaendana sambamba na fursa ya Kula Ulipwe. Jatu, jenga afya, tokomeza umaskini.
Naam, nimerejea tena mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Jatu Talk TV, na nikukumbushe pia kwa wewe mkazi wa Moshi Kilimanjaro, tuna wiki ya mavuno huko Moshi, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri sana ukafika pale katika viwanja vya Uhuru Park. Ukaenda kujionea kampuni ya JATU PLC inahusika na nini na mambo gani ambayo yako kule ndani, na nafikiri kwamba utajifunza mengi kwa sababu wataalamu karibia wote wako pale. Tuanze kuangalia bei ya mazao mbalimbali kutoka ndani ya kampuni ya JATU PLC, na tunaanza na zao la maharage. Ujazo wa gunia lenye debe 6 utauza kwa shilingi 150,000, lakini mpunga gunia lenye debe 8 utauza kwa shilingi 56,000 kama inavyoonekana hapo katika skrini yako. Ngano gunia lenye kilo 90 utauza kwa shilingi 72,000, lakini mahindi gunia lenye kilo 90 utauza kwa shilingi 36,900. Alizeti gunia lenye kilo 70 utauza kwa shilingi 91,000. Na hapa nikumbushe, kulingana na kanuni jinsi zilivyo, huwezi kuuza mazao yako mpaka uhakikisha umekula kilo 100 katika miezi miwili. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana kwa wewe mkulima ambao umelima na JATU PLC na unahitaji kuuza mazao yako kupitia mfumo wetu wa Jatu Market, si ndio? Sasa baada ya kuangalia hiyo, basi moja kwa moja tuelekee katika bei ya bidhaa mbalimbali. Na hapa kama unavyojionea katika skrini yako, kuna mkoa wa Dar es Salaam hapo bidhaa zake zinapita, kuna mkoa wa Mtwara, Arusha, Dodoma, Mwanza. Kote huko tunazo supermarket pia. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam tunazo supermarket pale Tabata Kinyerezi, unaweza kututembelea pale ukaendelea kujichukulia bidhaa zako. Lakini kwa Mtwara mjini tunapatikana katika jengo la PSSF House ghorofa namba 3. Kama unavyoendelea kujionea bidhaa hapo katika skrini yako, endelea kuangalia tu bei zake. Nikutajie pia na namba ambazo utaweza kuwapata moja kwa moja. Watu wetu wa Mtwara kule ni 07 45 91 02 65. Kwa Arusha mjini tunapatikana mtaa wa Kaloleni, jengo la Saidi Kondo ghorofa ya 3, na utawapata pale kupitia namba 0762 26 47 30. Lakini kwa Dodoma mjini kama unavyojionea hapo, bei zikiwa zinaendelea kupanda, unaangalia kwa taratibu kabisa mchele, mafuta, maharage, wajiangalia unga pale wasembe dona, waangalia vizuri. Ni kuendelea kukukumbusha kwamba supermarket yetu pia ipo hapo Dodoma. Kwa Dodoma mjini ofisi zetu ziko Majengo, mtaa wa Sango, jengo la Kisangani, ghorofa ya pili, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0755 65 00 80. Lakini kwa Mwanza kama unavyojionea bidhaa hapo zikiwa zinaendelea pia kupita, ofisi zetu zipo barabara ya Makongoro, jengo la Olympic pale ghorofa nambari 1. Supermarket yetu pia iko pale, kwa hiyo unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja kupitia namba 06 57 47 54 25. Na hiyo ndio bei ya bidhaa mbalimbali kutoka ndani ya kampuni yetu hii ya Jatu PLC. Lakini pia wakati huo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na bei, niendelee kukukumbusha kwamba wewe Mtanzania ama wewe mwanachama ambao unaniangalia sasa hivi unaweza ukawa mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kunufaika ama kufurahia fursa hii ya Jatu Distributors pamoja na Mange Shop kwa kuchukua bidhaa za kampuni ya Jatu PLC moja kwa moja na kuziuza na kujipatia faida kede wa kede. Maana ukiuza lazima upate gawio, lakini pia ukija kuchukua bidhaa kwetu lazima utapewa kidogo kwa ile bei, tunaelewa tena bei ya chini kidogo, ili nayo upate faida kubwa zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana kwa kwako wewe Mtanzania ambao unanitazama sasa hivi kuipokea fursa hii. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, na nitakaporejea tutakuja kufahamu masuala mazima ya hisa pamoja na mashamba kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC.
Achana na mimi bwana.
Mimi sipendi ujue mwendo huo, mimi nilikuolea mwendo.
Wapi bwana, achana inakuwaje bwana?
Baba. Oshabie. Oshabie.
Bie.
Mke yako.
Baba, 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 ngoja kwanza.
Upo. Umeisikia hiyo?
Sana, ana magaga 60. Wewe mikono yako unapiga msasa au unafanyaje?
Niko na ima, ni mkuima iko jiko na ima mashamba.
Wewe mkulima kala mbegu. Wewe unalimaje kishamba shamba? Sasa hivi kuna watu wanalima kiplokoto zaidi na vifaa maalum. Kuna watu wanaitwa Jatu. Unaanza na eka moja tu. Au shiki jembe umekatika sana.
Na wapataje au Jatu?
Mwambie sasa.
Sasa unatakiwa uwe na mtaji mdogo tu ambao unaweza kukuwezesha kuanza na eka moja.
Moja.
Bwana, nitakutumia email. Sawa? Nitakutumia email.
Ila baba una magaga.
Basi basi.
Wewe lima na Jatu. Lima na Jatu.
Basi.
Naam, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi kutokea studio, na sasa moja kwa moja tuelekee katika masuala mazima ya hisa. Hisa ya kampuni ya Jatu PLC, hisa moja itauzwa kwa shilingi 1,000. Kwa hiyo huu ndo wasaa mzuri kwa kwako wewe ambao unahitaji sana kuwekeza ndani ya kampuni ya Jatu PLC kujipatia hisa hizi kabla hazijapanda kuwa kubwa zaidi ya hapa, ukashindwa kuzihimili na moja kwa moja kuanza kuwekeza katika masuala mazima ya kilimo. Kwa hiyo ni muda mzuri sana kwako kuendelea kununua hisa kutoka ndani ya soko la hisa kule ama kwa kupitia mabrokers, na ni vizuri zaidi ukafika kwetu sisi hapa katika jengo la PSSF House. Pale ukifika moja kwa moja ulizia, jamani, kwenye kampuni ya Hyper Alliance Capital Limited ni wapi? Hawa wao pia wanajihusisha na masuala mazima ya hisa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukafika ofisini na ukaweza kujipatia hisa zako na ukaweza kuwekeza kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Sasa tuangalie, turudi katika masuala ya mashamba. Ukiwa wahitaji kukodi mashamba kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC ama unahitaji kulima kutoka ndani ya Jatu PLC kwenye mazao ya mpunga, mahindi na ngano, mwisho wa kukodisha pamoja na kununua mashamba haya ni tarehe 30. Ndio utakuwa mwisho wa wewe kuweza kumiliki shamba kutoka ndani ya Jatu PLC kwa mazao haya ambayo nimeyataja, mpunga, mahindi pamoja na ngano, si ndio? Ikifika tu tarehe 30. Kwa hiyo kwa hapa ni kutajia sasa bei ya kukodi pamoja na kununua. Shamba la mpunga utalikodi kwa gharama ya shilingi 150,000, huku kununua ikiwa ni shilingi milioni 1. Lakini shamba la mahindi kukodi ni shilingi 50,000, huku kununua kukiwa napo ni shilingi milioni 1. Shamba la ngano kukodi ni shilingi 100,000, lakini kununua ni shilingi milioni 1. Kwa wewe ambao unahitaji kulima, basi jitahidi sana. Kama unahitaji katika haya mazao ambayo nimeyataja, mpunga, mahindi, ngano, basi huu ndio wakati sahihi wa kuweza kukodi ama kununua shamba na uweze moja kwa moja kulima na sisi. Na hayo mazao mengine, maharage, kuna alizeti pale, unaweza kuanza kukodisha mashamba pamoja na kununua kuanzia mwezi unaofuata, namaanisha mwezi wa 10 ndio unaweza kukodi pamoja na kununua. Kufikia hapa niseme mimi bwana sina mambo mengine mengi zaidi tu ya kuendelea kukukumbusha kwamba tuna jambo letu huko kaskazini.
City Uhuru Park tunaenda. Chukua kichwa, chukua kichwa, chukua kichwa.
Kwa wewe mkazi wa huko, unaweza kusogelea pale katika viwanja vya Uhuru Park katika wiki ya mavuno, kajionee kampuni ya Jatu PLC nini inafanya, mambo gani ambayo yanapatikana ndani ya kampuni na mengine mengi kuhusiana na hisa na kila kitu.
Twende, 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 twende Uhuru Park, twende. Ah, twende Uhuru Park, Uhuru Park, Uhuru Park. Mandela Road, Uhuru Park, twende bure. Twende, twende, twende Uhuru Park. Twende tukaijaze Uhuru Park, twende tukaijaze Uhuru Park, ingia ndani, ingia ndani.
Lakini kwa wewe ambaye unajiuliza anza na ekari moja ni nini, ni fursa hiyo Kwako kuweza
Ingia ndani. Twende Uhuru Park. Naam, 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 naam. Twende Uhuru Park, twende Uhuru Park.
Sika iweke hapo. Ah, twende Uhuru Park.
kuwekeza ndani ya kampuni ya Jatu PLC kwa kuanza na ekari moja.
Twende Uhuru Park, twende Uhuru Park, twende Uhuru Park, twende Uhuru Park, tumsaidia twende Uhuru Park, twende.
Na bila kusahau ukihitaji kulima na sisi lazima uhakikishe kwamba una hisa zako zipatazo 50 kwa ekari moja.
Wiki ya mavuno anza na ekari moja. Unaenda Uhuru Park. Twende bana, mfanya biashara twende unaenda.
Kwa hiyo utakuwa unazidisha kwa kila ile ekari ambayo wewe utakuwa unahitaji kulima ndani ya kampuni hii ya Jatu PLC.
Amsha. Mtazamaji wa Channel TV, karibu sana na hapa ndipo maeneo.
Lakini wakati huo pia nikukumbushe ku-update mfumo wako wa Jatu Market. Najua kuna mambo mengi sana kule yameweza kuupdateiwa. Mojawapo ya mambo ambayo yameweza kuupdateiwa kwa wewe mwanahisa, unaweza ukaziona hisa zako pale ambazo unazimiliki kutoka ndani ya Jatu PLC. Unaweza kuziona pale, bwana, mimi namiliki hisa fulani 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 fulani. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana ukai update hapo yako ili uendelee kupata mambo mengine mazuri zaidi na zaidi. Lakini nikuendelee kukusisitiza kwamba tuna fursa ya Mangi Shop pamoja na Jatu Distributors. Unaweza kuchukua bidhaa ukauza kwa kupitia mtaani huko na ukaweza kujipatia faida kede wa kede, magawio, kujipatia na faida nyingine, kupata bidhaa kwa bei nafuu kabisa. Sawa, eh? Lakini pia nimesikia sikia unaweza ukapatiwa mkopo kwa kuweza kwa wewe Jatu Distributor, unaweza ukapatiwa mkopo wa kuweza kukufanyia wepesi wewe katika kuwafikishia wale walengwa bidhaa zao. Kwa hiyo hii fursa si ya kukosa, na kufikia hapa mimi niseme sina la zaidi zaidi ya kuwashukuru sana Watanzania na watazamaji ambao mlikuwa nami tokea pale mwanzo nilipoanza mpaka wasaa huu. Lakini pia nipende kuwashukuru wale wote ambao wako nyuma ya kamera. Unajua bila wao msingeweza kuniona mimi hapa. Namzungumzia Khalid my brother, lakini bila kusahau Veneranda naye pia alikuwepo pale, lakini mwandaaji wa kipindi hiki ni Josia Daniel, lakini mpambaji ni Intisari. Langu jina Shamsa binti Hussein, tukutane tena katika kipindi kinachofuata.